The decision by the IEBC selection panel to re-advertise and postpone to a later date interviews for the position of the electoral body's chair has elicited instant reaction, with the opposition claiming that it was a plot to delay elections. Amani Congress leader Musalia Mudavadi and his Ford Kenya counterpart Moses Wetangula, while criticizing the move by the IEBC selection panel to revoke names of shortlisted candidates, said the timing was suspicious. But Deputy President William Ruto has moved in to allay the fear, saying the process of appointing new office bearers will not in any way delay the 2017 polls.
Kama serikali tumeweka mipango yote kuhakikisha kwamba uchaguzi ni tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka ujao. Hakutakuwa na mambo mengine. Wale wanaoendesha porojo eti uchaguzi itasukumwa mbele, wanaota ndoto ya mchana. Uchaguzi ni tarehe 8 mwezi wa 8, haisongi mbele, hairudi nyuma, kwa sababu hivyo ndivyo katiba inavyosema.
Speaking at the African Gospel Church Keringet, Kuresoi South constituency, Nakuru County, the deputy president said those spreading propaganda are in a panic mode and had already sensed defeat.
Wale wanaopiga makelele ati wanataka kusongesha sijui uchaguzi mbele ni kwa sababu wamepatikana hawajajipanga na hawajui wataenda wapi, na hiyo ni shauri yao. Kila mtu ajipange.
He called for peaceful campaigns as the country gears for the general elections.
Hatuwezi kuruhusu mtu yeyote kuendesha siasa ya chuki, siasa ya mgawanyiko, siasa itakayoleta fujo.
Sisi kama wana Nakuru, we embrace ile mpango wewe na rais mlipanga wa kucoordinate chama chetu katika hii nchi yetu. We embrace it, we have embraced it, we are in full support of the coordinating team na inaendelea vizuri na all communities feel satisfied.
Nataka kuomba Raila na wale wengine wa CORD na wale wengine ambao wako katika political parties, rais wetu ameset precedent ya kwamba watu walemavu wataweza pia enda kutafuta kura. Tafadhali pia katika campaign team yenyu, tafadhali muweke watu walemavu, muhakikishe wako pamoja na nyinyi ili wakuje kuuza sera yenyu na sisi tuuze sera ya Jubilee, alafu tuone 1.5 million voters of personal disability wataelekea upande gani.
Ruto has in the meantime said the government would make sure all those responsible for misuse of public resources are held to account.
Kama wewe umekubali ya kwamba ulilipiwa sijui pesa ya hoteli, ukalipiwa tikiti ya ndege, pesa ambayo ilipotea ni karibu bilioni 1, alafu unataka kutuambia ya kwamba ile unajua ni ya hoteli peke yake na pesa ya tikiti ya ndege na ile pesa ingine.
The Public Accounts Committee has since asked the DP William Ruto's aide Farouk Kibet and Senator Kipchumba Murkomen to make written submissions to the committee on the alleged link to NYS scam. Samson Kitavi, Channel 1 News.